Naendelea kukukumbusha pia unaweza kutufuatilia hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube. Hii ni Sports Code kutoka talenttv. Wananiita Ali Mchana, Ali Swale, pia utakuwa hujakosea. Niko na Mo Salum, wenyewe wanamuita Didie. Lakini pia niko na Faza Devu, Mr. Midevu. We Faza, kuna mchezaji ambaye wanasema huyu hafai kuanza kutokana na kimo chake, wanamuita Kibwana Shomari. Hivi kwa nini wanasemaga hivi? Michuano inakuwaje kwamba haimfai yeye kuanza?
Nadhani anayeweza kupata nafasi ya kuzungumza kuhusu kimo cha mchezaji kama Kibwana, binafsi naweza nikamtafsiri kwamba hajui nini maana ya mpira, kwa sababu Kibwana ni fullback, si ndio?
Ndio.
Na dunia yetu ya mpira ambao umeanza kufuatilia mpira muda mrefu utakuwa umekumbuka si Tanzania tu, mpaka sehemu ambazo mpira umeendelea hawakuwahi kuzingatia kimo.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu ambavyo ni tactical ama technical vinakuwa considered kwa mchezaji na si kimo. Wanaangalia maarifa yake kichwani, utimamu wa mwili na namna ambavyo anaweza kufanya mpira ukamtii.
Ndio.
Kwa hivyo unapozungumzia kuanza ama kutokuanza kwa Kibwana, mimi nafikiri kwa Profesa Nabi ni swala la kiufundi tu na si swala la kimo. Nadhani ubora uliokuwa umeonyeshwa na wachezaji wanaoanza mbele ya Kibwana ni mkubwa kuliko wa ubora anaoonyesha Kibwana mazoezini.
Ndio.
Nafikiri ndo sababu ya msingi ambayo Profesa Nabi na benchi la ufundi la Yanga wanalizingatia zaidi. Na mara kadhaa amekuwa amepata nafasi, ameonyesha kile alichokuwepo nacho, na mashabiki pia wanaweza wakawa na nafasi ya kuzungumza kwamba ni nani anaweza kuanza.
Ndio.
Unaweza ukasema aanze Kibwana ama aanze Shaban Juma upande wa kulia, watu wakakupa matokeo ambayo wanaweza wakakupa. Lakini nafikiri kwa mechi kama ya leo Yanga wanahitaji sana uwepo wa Shabani Juma upande wa kulia kutokana na aina ya uchezaji wake na aina ya uchezaji wa timu nzima, kwamba unamzungumzia Shabani Juma ambaye upande wa defensively si mzuri sana, lakini anakupa kitu upande wa kushambulia.
Okay.
Timu inapokuwa imepanda juu kwenda kushambulia ikiwa mstari wa mwisho au nyuma ya safu ya kiungo cha timu pinzani, utimamu wa Shabani Juma juu ya kupiga ile mipira ya cross, namna ya kupush timu kwenda mbele ni mkubwa kuliko utimamu huo kwa mtu kama Kibwana Shomari. Na nafikiri hicho ni kitu ambacho benchi la ufundi la Yanga wanalizingatia zaidi. Ukiangalia hilo utagundua hata upande wa kushoto anapokuwa anacheza Joyce Lomalisa, utaona hicho kitu kwamba wanachohitaji sana Yanga muda mwingi ni kusukuma timu iende mbele kutokana na aina ya wachezaji waliokuwepo nao.
Okay.
Katika striking force unakuwa na mtu kama Mayele ambaye anajua namna ya kutumia kila kiungo cha mwili wake kuweza kufunga goli.
Okay.
Anajua namna ya kulitafuta goli.
Okay.
Unakuwa kwenye midfield unakuwa na mtu kama Mudathir, umemzungumzia.
Ndio.
Mudathir ambaye hana mambo mengi sana akiwa na mpira. Yeye anachohitaji, wewe nipe mali tu, mimi nitajua wapi naiweka na kwa wakati ambao ni sahihi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo utimamu wa hiyo timu nafikiri kwa Yanga ilivyokuwa sasa ina utimamu mkubwa sana wa kiuchezaji kuliko timu kadhaa hapa na kwenye michuano yenyewe husika. Na ndivyo ulivyoona kama mechi ya kwanza anacheza na TP Mazembe, hakuna aliyetegemea kile ambacho kilitokea. Lakini nafikiri kile kililetwa na ubora wa kikosi cha Yanga na matokeo yakawa vile ambavyo tunafahamu.
Okay.
Ya iko hivyo.